Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo tena, siku yetu ya nne ya semina yetu ya uponyaji wa moyo ili kuweka huru ufahamu wako. Semina ambayo tunakwenda nayo tangu siku ya kwanza, leo ikiwa ni siku yetu ya nne. Jana tulizungumza kwa habari ya akili na tulifanya maombi ya kuombea akili, lakini nilikupa pia kazi ya kuombea zile agenda au zile aina za akili tulizozungumza. Kwambia kuna akili aina tofauti tofauti. Sema kuna akili iliyonajisika, tuliona kwenye Tito 1:15. Tukasema kuna akili iliyoharibika, tuliona kwenye Timotheo wa kwanza 6:5 na wa pili 3:8. Tukasema kuna akili iliyotiwa giza, tukasema kuna akili isiyofaa, lakini pia tukasema kuna akili njema. Tumsifu Yesu Kristo. Na nilikupitisha kwenye hiyo mistari yote ili kuweza kuona aina ya akili zilizoko na kuweza kuombea akili yako ili kama imeathiriwa irudi kwenye hali yake. Sasa nilikueleza wazi kwamba akili yako ikiharibika, uwe na uhakika maisha yako hayatakuwa kama yanavyotakiwa kuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Iwe ni kiroho, iwe ni kimwili, hayawezi yakawa kama unavyotakiwa kuwa. Na changamoto nyingine ni kwamba kama hujui ulitakiwa kuwaje, ulivyo haitakusumbua. Tumsifu Yesu Kristo. Kama hujui ulitakiwa kuwaje, ulitakiwa kuwa nani, ulitakiwa kuwaje kwenye maisha yako, kama hujui, haitakusumbua ulivyo. Kwa hiyo inawezekana ukafikiri ulivyo ndivyo ulivyotakiwa kuwa, kwa sababu akili yako imekuambia hivyo. Lakini inawezekana kabisa kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye makusudi ya Mungu, hakupanga uwe kama ulivyo. Sio mapenzi yake wewe uwe kama ulivyo. Sasa kama hujui ulitakiwa kuwaje, ulivyo utarizika ulivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Na wala hautaweka bidii ya kutoka uliko. Tumsifu Yesu Kristo. Mtu aweze akakutoa mahali ulipo kama hakuonyeshi pazuri kuliko uliko. Ndio maana kati ya ujumbe ambao Mungu alituma kwa wana wa Israeli, aliwaambia tokeni kwenye nchi ya Misri. Kuna nchi njema iliyojaa maziwa na asali. Huko ndiko kwenye urithi wenu. Haijalishi hapa mnakula matikiti, mnakula nyama, mnakula vitunguu saumu, lakini sio mahali kwenu. Kuna mahali bora kuliko hapa. Na ile picha ya Kanaani ilivyoingia ndani yao wakiwa Misri, waliamua kutoka. Kuna namna Musa aliongea nao mpaka picha ya Kanaani ikaingia ndani wakiwa Misri. Ile picha ndio iliyowatoa, la sivyo wasingetoka, kwa sababu huwezi kutoka mahali ambako huna pazuri kuliko unakotoka. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa saa nyingine unaweza ukatathmini maisha yako ukajiona wewe ndo mwenye afadhali kweli, na ukajipongeza kwamba ulivyo ndivyo ulivyotakiwa kuwa. Sasa inawezekana ukiangalia walio kuzunguka wewe ndo mwenye afadhali. Kwa ni rahisi sana kujipongeza kwamba nimejitahidi, lakini inawezekana sio mpango wa Mungu kuwa hapo ulipo. Sasa fikra zako na akili zako zisipokaa sawa, unaweza ukajikuta unaishi maisha ambayo si ya kwako. Amen. Na jana tuliombea hizo akili. Kwa hiyo nilikupa homework Kwenye hizo akili aina tano, ombea zibadilishwe kuwa akili njema, uwaze kama Mungu anavyowaza. Tumsifu Yesu Kristo. Mahali ninakoelekea leo ni parefu kidogo, kwa kule mbele tutakuwa na maombi pia. Sasa tusipoombea leo, kesho tutapata muda wa kuliombea. Kesho kuna agenda nyingine pia ya kuombea. Kwa nitaenda kwa spidi kidogo, utanivumilia na tupate muda wa kuombea kule baadaye. Nachotaka tuone leo ni vitu vilivyoko ndani ya akili. Nachotaka tuone leo ni vitu vilivyoko ndani ya akili. Nilikwambia akili ni uwezo alionao mtu wa kumfanya aweze kujua mema na mabaya, yanayohitajika na yasiyohitajika. Na nilikuonyesha kwenye ile Waebrania 5:13 na 14, chakula kigumu cha watu wazima ambazo akili zao kwa kuzoeshwa, kwa kutumiwa, zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Akili zao kwa kutumiwa zimezoeshwa kupambanua mema na mabaya. Nikakwambia utu uzima kibiblia haupimwi kwa umri uliokaa kwenye uokovu. Utu uzima wa kiroho sio umri uliokaa kwenye uokovu. Utu uzima wa kimwili sio umri ulionao wa namba. Utu uzima wa kiroho na wa kimwili ni uwezo wa akili. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa haijalishi umri wako unasoma namba ngapi, kama akili yako haiendi sawa na umri wako, bado ni mtoto. Ndivyo Biblia inavyosema. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka leo tuangalie vitu vilivyoko kwenye akili, alafu tutaombea baadaye hivyo vitu. Kitu cha kwanza, ndani ya akili kuna mawazo. Ndani ya akili kuna mawazo. Ndani ya akili kuna mawazo. Mawazo ni nini? Mawazo ni kitu gani? Mawazo ni hoja zinazojizalisha ndani ya akili wakati akili inapambanua jambo kutaka kujua ni jema au ni baya. Mawazo ni hoja zinazozaliwa ndani ya akili wakati akili inapambanua jambo kutaka kujua ni jema au ni baya kabla haijaamuru litekelezwe. Kwa ndani yako akili ikipokea jambo, inapoingia kwenye mchakato wa kulichakata kutaka kujua ni jema au baya, ndani yake zinazaliwa hoja mbalimbali. Zile hoja zinaitwa mawazo. Na kazi ya mawazo au kazi ya hizo hoja ni kutengeneza mkakati wa kutekeleza hicho unachotaka kutekeleza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Akili ikipokea jambo, wakati inalifanyia kazi katika kulichakata na kulipambanua kutaka kujua ni jema au baya, kabla haijaruhusu kuingia kwenye hatua ya maamuzi. Nakueleza baadaye habari ya maamuzi. Kabla akili haijaingia kwenye hatua ya maamuzi, inachakata hilo jambo kwanza kupata kujua ni jema au ni baya, kwa sababu ndio kazi ya akili. Wakati inachakata, inazalisha hoja ndani yake kutaka kujua ni jema au ni baya. Kuna hoja za upinzani zitazaliwa, kuna hoja chanya na asi zitazaliwa ndani ya jambo moja, hata kama ni zuri. Tumsifu Yesu Kristo. Hata kama jambo lililoingia kwenye akili ni jema, uwe na uhakika zitazaliwa hoja chanya na asi kwenye hilo jambo. Sasa upande wa hoja utakaoshinda ndivyo maamuzi yatakavyokwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Zilizoshinda, maanake inaamua sawasawa na mawazo yaliyoshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, ngoja nikupe mfano. Akili yako inasema sasa hivi unatakiwa kwenda Kariakoo. Akili ikishasema huwezi kunyanyuka tu na kwenda Kariakoo bila kujiuliza. Haleluya. Kuna hoja zitazaliwa ndani, kwa nini niende? Kuna umuhimu gani wa kwenda? Nikienda kuna faida gani? Nisipoenda kuna hasara gani? Kwa nini lazima saa hizi? Kwa nini nisiende kesho? Sasa zile hoja zinaitwa mawazo. Zinachotafuta nini? Kuisaidia akili kuona lililo jema ili ifanye maamuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Isaya sura ya 55. Naenda spidi kidogo kwa sababu nina vitu vingi kidogo ambavyo natamani tuviangalie siku ya leo. Isaya 55. Isaya 55 mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi: maana mawazo yenu si mawazo yangu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilizo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mungu anasema hivi, mawazo yangu sio mawazo yenu, na njia zangu sio njia zenu. Kama vile mbingu zilizo juu na ardhi zilizotengana na ardhi, ndivyo mawazo yangu yalivyo juu kuliko mawazo yenu, na njia zangu kuliko njia zenu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay. Hili neno njia lililotumika hapa kwa tafsiri sahihi ni mikakati. Kwa nini? Kwa sababu ni njia inayotengenezwa na mawazo. Ndio maana anasema mawazo yangu si yenu na njia zangu si zenu. Kwa nini? Kama mawazo yangu yalivyo tofauti na ya kwenu na njia zangu ni tofauti na za kwenu. Kinachobadilisha njia ni mabadiliko ya mawazo. Okay. Mungu anasema hivi, ngoja nianzie B alafu nije A. Tuanzie na B. Njia zangu si njia zenu. Alafu anatoa jibu kwa nini njia zangu si njia zenu? Ni kwa sababu mawazo yangu yanayotengeneza hizo njia sio mawazo yenu. Kwa nini anaunganisha mawazo na njia? Ni kwa sababu anataka tujue kwamba mawazo ndio yanayotengeneza njia ya kutekeleza kilichoingia kwenye akili. Sasa Biblia imeita njia, lakini ukifuatilia vizuri unagundua ni njia ya utekelezaji ambayo kwa Kiswahili kizuri tungeita mkakati. Kwa anaposema mawazo yangu si mawazo yenu na njia zangu si njia zenu, anataka kutuambia kwamba njia zangu za kutekeleza hayo mawazo si njia zenu. Sitekelezi kama mnavyotekeleza nyinyi. Njia mnazotumia kutekeleza sio mnazotumia nyinyi kutekeleza. Kwa nini? Kwa sababu ili mradi tu mawazo yangu yametofautiana na ya kwenu, muwe na uhakika na njia zitatofautiana, kwa sababu njia ni mkakati wa kutekeleza. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Sasa hii mikakati au njia inakuja kutekeleza nini? Inazalisha hoja za kutekeleza kilichoingia kwenye akili. So kazi ya akili ni kupambanua kati ya mema na mabaya kabla haijaruhusu kufanya maamuzi ya kutekeleza. Ili akili ifanikiwe, inatakiwa kushirikiana na mawazo. Inazalisha mawazo ndani yake. Mawazo ya nini? Mawazo ambayo ni mikakati au njia ya kutekeleza Kwambia unatakiwa kwenda Kariakoo, ukaanza kupiga mahesabu hasara za kwenda na faida za kwenda, alafu ukagundua, mawazo yako yakagundua faida ni kubwa kuliko hasara, utaenda. Kilichoamua nini? Mawazo yako yametokana na nini? Akili yako. Sa yamezaliwa kwenye nini? Kwenye hoja iliyoingia kwenye akili kwamba unatakiwa kwenda Kariakoo. Kwa akili ikishapokea kitu, wakati inachakata kujua ni chema au ni kibaya, inazalisha mawazo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu akili iko ndani ya nafsi ya mtu, nilikueleza jana, akili iko ndani ya nafsi ya mtu, na kwa sababu iko ndani ya nafsi ya mtu, itakapozalisha mawazo, uwe na uhakika hayo mawazo yatazaliwa ndani ya nafsi ya mtu, na kunakuwa na ushindani huko ndani, mawazo yepi ya faulu au yepi yasifaulu, yepi yashinde au yepi yasishinde. Na huu mkakati, hii vita inakuwepo ndani ya moyo wa mtu. Sasa ushindi wa hii vita ya mawazo inategemea akili yako iko training kutekeleza nini. Nilikueleza jana, kunaweza kukaingia wazo jema, kunaweza kukaingia kitu chema kwenye moyo wako, au kikaingia kitu kibaya kwenye moyo wako. Umekutana na kitu, umesikia kitu, kikatengeneza kitu chema au kibaya ndani ya moyo wako. Yanazaliwa mawazo asi na mawazo chanya. Akili yako imezoeshwa kufanya kipi? Kama imetreniwa kufanya mabaya, uwe na uhakika utaamua yaliyo mabaya zaidi kuliko yaliyo mema. So kwa kutumiwa imezoeshwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Zaburi ya 19. Nakutolea tu mifano michache. Zaburi ya 19 mstari wa 14. 19, Zaburi 14 nasema, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Nachotaka uone nini? Kama akili iko moyoni na mawazo yako moyoni. Tumsifu Yesu Kristo. Kama akili iko moyoni na mawazo yako moyoni, lakini vita ya mawazo yako inategemea moyo wako umezoeshwa kitu gani. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kama akili iko moyoni na mawazo yako moyoni, na jana nilikueleza wazi, hali ya moyo wa mtu ndio hali ya utendaji wa akili yake. Hali ya moyo wako, ndio maana neno letu tunasema uponyaji wa moyo ili kuweka huru ufahamu wako. Kwa nini? Hali ya moyo wako ndio inaobana hali ya utendaji kazi wa akili yako. Na akili ikibanwa kwa sababu ya mazingira ya moyo ulivyo, uwe na uhakika itazalisha mawazo yaliyobanwa, kwa sababu matokeo ya utendaji wa kazi wa akili ndani ya moyo wako unategemea moyo wako, na matokeo ya mawazo yatakayotoka ndani ya akili yako yanategemea akili yako ikoje, na akili yako inategemea moyo wako ukoje. Kwa hiyo moyo wa mtu ukivurugika, manake akili yake inavurugika. Akili ikivurugika, manake itazaa mawazo yaliyovurugika. Sifa Yesu Kristo. Takuonyesha labda kesho vita kubwa na mlango mkubwa aliopitia shetani duniani ni mawazo.
Usipojua kuweka vizuri hilo eneo ni shida. Ndio maana jana nilikwambia kwa nini Paulo aliandika akasema vita vyetu si vya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya giza, wakuu wa giza hili. Na anasema silaha zetu zina nguvu katika Bwana kuangusha ngome za mawazo. Kwa nini? Ndiko vita inakoanzia. Tumsifu Yesu Kristo. Wafalme sura ya 8. Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza sura ya 8. Wafalme wa kwanza sura ya 8. Wafalme wa kwanza sura ya 8. Mstari wa 18 anasema hivi: lakini Bwana akamwambia Daudi baba yangu, kwa kuwa ilikuwa moyoni mwake kujenga nyumba kwa ajili yangu, ulifanya vema kuwaza hivi moyoni mwako. Ulifanya vema kuwaza hivi moyoni mwako. Nenda kwenye Luka 12. Luka 12. Luka sura ya 12. Luka 12. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nitafanyaje? Nataka uone ile neno, akaanza kuwaza moyoni mwake akasema. Na Yesu anasema ndani ya moyo wa mwanadamu yanatoka mawazo mabaya na mawazo mazuri. Inategemea mbegu iliyoko ndani ni mbegu ya aina gani. Lakini ndani ya moyo wako yanazaliwa mawazo mabaya na yanazaliwa mawazo mazuri. Inategemea mbegu iliyoko ndani inazalisha kitu gani, hali ya nafsi yako ikoje. Lakini pia inategemea hali ya akili yako imekaaje. Lakini inaweza ikazalisha mawazo mabaya na inaweza ikazalisha mawazo mazuri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Eneo la pili, mawazo ndani ya mtu yanatengeneza fikra. Mawazo ndani ya moyo wa mtu yanatengeneza fikra. Mawazo ndani ya moyo wa mtu yanatengeneza fikra. Mawazo ndani ya moyo wa mtu yanatengeneza fikra. Fikra ni nini? Fikra ni kitu gani? Ni mkusanyiko wa mawazo unaotengeneza maamuzi. Fikra ni mkusanyiko wa mawazo unaotengeneza maamuzi. Ni mkusanyiko wa mawazo unaotengeneza maamuzi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Sasa si lazima yawe mawazo ya mtu mmoja. Fikra inaweza ikatengenezwa na mkusanyiko wa mawazo wa watu wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa unaposikia hizi ni fikra za chama, maana sio mawazo ya mtu mmoja, ni mkusanyiko wa mawazo yaliyotengeneza msimamo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kabla haijawa mkusanyiko wa mawazo ya watu wengi, inakuwa ni mkusanyiko wa mawazo ndani ya mtu kumtengenezea msimamo wa maisha yake. Kwa hiyo fikra sio wazo moja, ni mkusanyiko wa mawazo yanayokubaliana katika kutengeneza maamuzi. Kwa ukisikia Ilitengenezwaje? Kwa fikra za watu. Maanake yalikusanywa mawazo na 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 mawazo, yakaunganishwa pamoja, yakatengeneza mkakati, yakatengeneza mfumo, yakatengeneza maamuzi. Alafu akasema kuanzia sasa tutaishi kwa kufuata hiki. Hii ndio katiba ya chama chetu, hii ndio katiba ya kikundi chetu, hii ndio katiba ya ushirika tulionao. Lakini nenda kacheki ilitokea wapi? Kwenye fikra za watu, mkusanyiko wa mawazo ya watu wanaohusiana na hicho kitu. Ila ninachotaka ukione ni kwamba zile fikra zikishakusanywa namna hiyo na zikafanya maamuzi, yale maamuzi yanatengeneza mfumo wa maisha kwa namna ambavyo ule mfumo unawabana maisha yao kiasi kwamba hawawezi kutoka kwenye ule mfumo. Wakitoka ndani ya ule mfumo wanasema tumevunja katiba. Kama umenielewa. Kwa hiyo unaweza ukaenda mahali ukaikuta katiba alafu ikaongoza maisha yako, alafu unagundua ni fikra za watu wengine zinakuongoza, sio za kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Fikra za watu wengine zinakuongoza. Kwani ndio waliokaa wakaweka hayo mawazo, wakatengeneza hizo fikra, wakatengeneza msimamo wa maamuzi, alafu ule msimamo wa maamuzi au maamuzi yakatengeneza mfumo wa maisha ambayo ndiyo yanayowaongoza. Wanafuata yale mawazo, yale maamuzi, ule mfumo, kiasi kwamba wakiuvunja wanapata shida, kwa sababu kuna makubaliano yamekuwepo kwamba huu ndio mwongozo wetu. Lakini ulitengenezwaje? Kwa mkusanyiko wa mawazo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 28. Nyakati wa Kwanza 28 mstari wa 9, 28:9, anasema hivi: Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Nataka tuende pamoja hapo. Anasema hivi, ukamtumikie Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Maana yake nini? Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Okay, twende sura ya 29. Sura ya 29. Sura ya 29. Sura ya 29 mstari wa 18. Uone kitu kingine pale. Nyakati wa Pili 29:18. Nataka uone kitu kingine pale. E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo yetu. 29:18 anasema hivi, ninachotaka uone nini? Fikra zinatengenezwa na mawazo. Anasema hivi, E Bwana Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Israeli baba zetu, ulilinde jambo hili milele katika fikra za mawazo ya mioyo yetu. Maanake katika fikra zilizotengenezwa na Hiyo moyo mbovu utatengeneza akili mbovu, akili mbovu itatengeneza mawazo mabovu, mawazo mabovu yatatengeneza fikra mbovu, fikra mbovu zitatengeneza maamuzi mabovu, maamuzi mabovu yatatengeneza mfumo mbovu wa maisha. Kwa nini? Aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Na maana nikwambia ni mahali pana vita kubwa kuliko unavyofikiri. Sio ndio mahali panapokutengenezea mtazamo wewe uwe nani usiwe nani. Ni mahali panapokuambia wewe. Nilikuonyesha wakati Mungu anakuja kwa Yeremia, Mungu alikuja na mawazo ndani yake akijua Yeremia ni nabii wa mataifa, na ndivyo alivyomweka, na akaja akamwambia nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndivyo Mungu alivyokuwa anamtazama Yeremia. Cheki kitu ambacho Yeremia alisema, sema usiseme hivyo, mimi ni mtoto. Kwa nini? Sababu Mungu alivyokuwa anamtazama na yeye alivyokuwa anajitazama vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Kwa haijalishi Mungu anakutazamaje, lakini kama fikra yako haijakaa sawa kukuambia wewe ni nani, ni tabu sana kufika hapo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema ulilinde jambo hili hata milele katika fikra za mawazo ya moyo wako, ukaliongoze mioyo yao kwako. Katika fikra za mawazo, manake fikra zilizotengenezwa na mawazo tuliyo nayo. Kwa hiyo uko kama ulivyo leo ni kwa sababu ya maamuzi yako ya jana, na utakuwa kama utakavyokuwa kesho kwa sababu ya maamuzi yako ya leo. Na maamuzi yako ya jana yalitegemea fikra zako za jana, na fikra zako za jana zilitegemea mawazo yako ya jana. Mawazo yako ya jana yalitegemea akili yako ya jana, na akili yako ya jana ilitegemea hali ya moyo wako uliokuwa nao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu kama aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Huwezi kumbadilisha alivyo mpaka umbadilishe aonavyo nafsini. Na huwezi kumbadilisha aonavyo nafsini mpaka udili na vilivyoko kwenye nafsi, ambacho kimoja ni ufahamu wako umetengenezwa na akili yako. Akili yako imetengeneza mawazo, mawazo yako yametengeneza fikra, fikra yako imetengeneza msimamo na mfumo wa maisha. Nilikwambia juzi ni process ngumu, kwa sababu ingekuwa ni pepo ukikemea likitoka ndo mtu amepona. Lakini swala la ukombozi wa ufahamu ni process, ni mchakato wa mtu kujijenga upya. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Kwa nini nakwambia hivi? Fikra ndizo zinazofanya maamuzi. Kumbuka, fikra ni mkusanyiko wa mawazo. Mawazo yatakayoshinda ndio yatakayofanya maamuzi, na maamuzi yatakayofanyika ndiyo maisha yako. Huwezi ukaishi nje ya maamuzi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Huwezi ukaishi nje ya maamuzi ulionayo moyoni, na maamuzi yanatengenezwa na fikra ulizo nazo. Kwa lazima ujue namna ya kuombea fikra zako. Jana nilikufundisha namna ya kuombea akili ili iwe na uwezo wa kupambanua mema na mabaya kabla hujatenda. Ndio maana kuna watu wanawaza baada ya kutenda, si kabla ya kutenda. Mfumo unadai uwaze kabla hujatenda, Nje ya akili. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu unasema sikujua kama lingekuwa hivi. Hukujua kwa sababu hukuipa akili nafasi ya kupambanua. Tumsifu Yesu Kristo. Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili. Samueli wa pili sura ya 24. Sasa kwa wasomaji wa Biblia wanajua ni kosa alilolifanya Daudi kuhesabu watu, na Mungu akaamua kumwadhibu. Sasa cheki kitu anachosema kwenye ule mstari wa 13, Samueli wa pili 24:13. Cheki anachosema, anasema hivi, basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7, anahesabiwa adhabu, achague miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku akikufuatilia, maanake miezi 3 ya vita, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Sasa angalia, fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Tumsifu Yesu Kristo. Nabii anaenda anamweleza Daudi, kwa kosa ulilofanya una adhabu za aina tatu mbele yako, na Mungu amekupa uchague. Una siku 3 za tauni nchi nzima, una miezi 3 ya kupigwa vita, adui zako wakuzingire kila kona, una miaka 3 ya njaa. Chagua kwenye hizo adhabu 3, unachagua ipi? Alafu hakumwachia tu ujumbe, akampa na ushauri. Fanya shauri, ufikiri, alafu ndo unipe jibu. Unajua maana yake ni msifanye maamuzi kwa kukurupuka. Ndicho alichokuwa anamwambia. Fanya shauri, ufikiri, utoe maamuzi. Kwa sababu gani? Maamuzi utakayotoa ni maisha ya nchi yako yote. Ukisema siku 3 za tauni, manake unaingiza nchi nzima kwenye siku 3 za tauni, ni maisha ya watu wako wote. Ukisema miezi 3 ya vita, manake unaingiza nchi nzima, maamuzi yako yataingiza nchi nzima kwenye vita miezi 3. Ukisema njaa, maamuzi yako yataingiza nchi nzima, manake maamuzi utakayofanya yatakuwa ndio maisha ya watu wako. Kwa hiyo usifanye tu maamuzi kienyeji, kaa fikiri kwanza. Ndicho anachojaribu kumwambia. Ila kitu anachojaribu kuonyesha, alitaka kumwambia najua maamuzi yanatokana na fikra. Kwa hiyo kabla hujaniamulia, kabla hujanipa jawabu, tafuta muda ufikiri kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukawaza kitu, ukafanya kitu maamuzi, umewaza dakika 2 3, ukafanya maamuzi ukafikiri uliwaza vizuri. Lakini waza mpaka yale mawazo yatengeneze msimamo. Yakitengeneza msimamo, ule msimamo unaitwa fikra. Maana ni mawazo yaliyojitosheleza, yameshajua faida, yameshajua hasara. Ili unapoingia kufanya maamuzi, usifanye maamuzi yatakayo kuingiza kwenye gharama. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, jambo lolote unalotaka kulifanya, lipe muda wa kulifikiria, lipe muda wa kuliwaza.
Limeshatengeneza msimamo huku ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Nakufundisha kitu cha kawaida cha kila siku, kwa sababu maisha yetu mengi ukichunguza tumekosea kwenye maamuzi. Pita tu kwenye maisha yako, kuna mahali sasa hivi unasema, yani ningerudishwa pale nikaambia niamue upya, nisingeamua vile. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Saa nyingine ni chance imetokea, unasema ingerudi saa hii nisingeamua nilichoamua. Kwa nini? Ukupata muda wa kulipa hilo jambo nafasi. Sasa hali ya nafsi yako ni mchango mkubwa sana kwenye maamuzi yako. Okay. Ngoja nizungumze kitu ambacho kitakusaidia labda. Ndio maana nafsi yako kama iko vizuri, usifanye maamuzi. Ni bora usubiri. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Usifanye maamuzi ukiwa kwenye emotion, yatakugharimu. Saa umefurahi sana, usifanye maamuzi. Na saa umekasirika sana, usifanye maamuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kamuulize Farao. Kuna vitu vingine ukifanya maamuzi. Mfalme, Biblia inasema nenda kamuulize Herode. Biblia inasema Herode alikuwa na birthday yake, akafanya sherehe. Amekaa na wakuu wake mezani. Binti Herodia akacheza vizuri mbele yake. Mfalme akafurahi kupindukia, alafu akasema omba utakacho nitakupa. Alafu yule mtoto akaenda kwa mama yake akamwambia, baba amesema niombe chochote atanipa. Mama yake akamwambia nenda akamwambia akupe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Akaja kwa baba yake akamwambia, baba, nipe kichwa cha Yohana Mbatizaji kwenye beseni. Biblia inasema mfalme akahuzunika sana, lakini kwa sababu ya viapo vyake vingi na ahadi yake kwa mwanaye, ikabidi atume watu gerezani wakamkate Yohana kichwa wapeleke. Kilichompa shida nini? Hakutaka Yohana afe. Ndio maana Biblia inasema alifanya yale maamuzi kwa huzuni, kwa sababu alishajifunga kwenye viapo ya kwamba utakachoniomba nitakupa mbele ya wakuu wake. Alafu ameomba kitu ambacho hawezi toa kirahisi, na inabidi atoe. Sema nendeni mkamkate kichwa Yohana mumlete. Akamkabidhi mtoto wake. Kwa nini? Sababu Yohana alikuwa amemwambia mama yake ya kwamba hiyo ndoa kwako sio halali, ilikuwa ni ndoa ya ndugu yake. Kwa yule mama alikuwa na shida na Yohana Mbatizaji. Kwa yule mtoto alipopata ile fursa, mama akatumia nafasi ile ile kuhakikisha Yohana anakufa. Lakini kilileta shida nini? Furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Ni rahisi sana kukaa na mke wako ndani, sana mmefurahi sana, mkaongea vitu ambavyo kwenye uhalisia mnaweza mkaja mkakanana baadaye. Sasa inawezekana saa hiyo hata swala la kula huko ndani ni gumu. Wewe ndio unayejua siri yako, mfuko wako umekaje, si kila kitu unasema. Lakini saa mmefurahi, naambia mwaka huu haupiti tunanunua gari. Haleluya. Haleluya. Na unaongea kwa uhakika kwa sababu unasukumwa na ile hisia ya furaha ndani. Unaweza ukaahidi kitu ambacho huwezi tekeleza. Kwa nini? Kwa sababu inategemea mfumo wa nafsi yako umekaaje. Nachotaka kuonyesha ni kwamba fikra ndizo zinazofanya maamuzi, na maamuzi yanayofanywa na fikra inategemea hali.
Mawazo yanatoka moyoni na fikra nazo ziko ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo moyo wa mtu ukivurugwa, fikra zake zimevurugwa. Tumsifu Yesu Kristo. Umewahi kufikiri umeishi miaka miwili na mgandamizo moyoni? Cheki maisha yako, cheki ufanyaji kazi wa akili yako. Sasa unakutana na mtu anakuambia, yani nilikuwa niko sharp kweli, sasa hivi nashangaa kimetokea nini? Ni mzito, siwezi kuamua vitu, sifanyi kwa spidi niliyokuwa nayo. Cheki moyo wako. Kuna vitu ulikuwa na uwezo navyo, leo huna uwezo navyo. Shida ni nini? Tumsifu Yesu Kristo. Cheki moyo wako ukiwa na furaha na utulivu kazini unavyofanya kazi. Cheki ukiwa na shida inayokusumbua moyoni unavyofanya kazi, ndipo utagundua nafsi yako ni kila kitu. Ndio maana Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, kwa maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Inamaanisha kitu kikubwa sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Sababu ukiharibika kuna vitu vingi vinaharibika huko ndani. Ni rahisi kujitutumua kwamba hakuna namna, nitapambana, nitakwenda, lakini nikwambie hatua zako hazitakuwa zile zile. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 49. Zaburi ya 49. Zaburi ya 49. Pata muda hapa tutaomba. Kuna vitu vichache tu nataka niviweke mbele yako, vitusukume kwenye maombi. Zaburi ya 49 mstari wa 3 anasema hivi: kinywa changu kitanena haki, na fikira za moyo wangu zitakuwa za busara. Kinywa changu kitanena haki na fikra za moyo wangu zitakuwa za busara. Nachotaka uone nini? Fikra zinatoka ndani ya moyo wako, kwenye mawazo yako yanayotokana na akili yako. Kwa anaposema fikra za moyo wangu, anamaanisha ni mkusanyiko wa mawazo yanayotoka ndani ya moyo wake yanayotengeneza maamuzi. Kwa hiyo maamuzi yoyote yatakayotokana na hayo mawazo yatakuwa na mahusiano na hali ya moyo wake. Tumsifu Yesu Kristo. Maamuzi yoyote yatakayotokana na hayo mawazo yatakuwa na mahusiano na hali ya moyo wake, kwa sababu ni maamuzi yanayotokana na fikra za moyo wake. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati 8:5 anasema hivi: nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo. Nataka uone ile neno nawe fikiri moyoni mwako. Nawe fikiri moyoni mwako. Kwa hiyo kama moyo hauna utulivu, ni ngumu kufikiri. Tumsifu Yesu Kristo. Ulishawahi kuwaza alafu hujui unachowaza? Una mawazo alafu hujui unachowaza. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu inategemea na hali ya utulivu wa moyo wako. Mimi sijui kama unaelewa, unaweza ukawa na stress na hujui kama una stress. Una msongo wa mawazo na hujui.
Sifu Yesu Kristo. Yaani mtu anakusoma usoni alafu anakuonyesha, inaonekana ndani uko bize na mambo mengi, alafu hujui uko bize na nini, lakini unaonyesha huna utulivu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wewe kufikiri ukaishi hivyo ndani ya miezi 6, vimepita vitu vingapi vya msingi vilivyopaswa kufanyiwa maamuzi na havijafanyika? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Luka sura ya pili. Luka sura ya pili. Luka sura ya pili. Mstari wa 19. Anasema hivi: lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Mariamu aliyaweka nini? Maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Kwa hiyo yale mawazo, yale mambo yalikaa ndani yake na akawa anayafikiri. Na ndio maana chochote kilichokuwa kinatokea kwa Yesu, kwa Mariamu hakikumsumbua. Kwa nini? Alikuwa nacho moyoni. Si kama umeelewa maneno aliyosema Simeoni pale hekaluni wakati Mariamu na Yusufu wanamkabidhi Yesu. Akasema, unaweza kumruhusu mtumishi wako akaenda kwa amani, macho yangu yameona wokovu uliowawekea Israeli. Amewekwa kuwa wa kuanguka na kuinuka kwa Israeli, lakini pia amewekwa kama jiwe la kujikwaa. Alafu akamgeukia mamake akamwambia, na wewe upanga mkali utachoma moyo wako ili afunuliwe mawazo ya walio wengi. Ghafla Mariamu akagundua yaliyoko mbele, yakamtengenezea msimamo kiasi kwamba alienda na Yesu mpaka msalabani akiwa mama yake. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Okay. Mimi kama unajua kwamba unaweza ukaoa kabla hujafikiri kuwa mume, na unaweza ukaolewa kabla hujafikiria kuwa mke. Ukisubiri kufikiri kama mke ukiwa ndani ya ndoa, hiyo ndoa haitakuwa ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Umewahi kufikiri unasubiri kuwaza kama mume baada ya kuoa? Unafikiri kuwaza, unaanza kufikiri kama mke baada ya kufunga ndoa, ndio unaanza kufikiri kama mke. Ukienda kwa staili hiyo ushakwama. Kwa nini? Kwa sababu mume ni nafasi ndani ya moyo wa mtu. Kwa ukiona mwanaume anatafuta mke, ni nafasi iliyoko ndani inadai. Ukiona mwanamke anatafuta mume, ni nafasi iliyoko ndani inadai. Kwa hiyo lazima kwanza aanze kufikiri kama mume kabla hajaoa. Lazima aanze kufikiri kama mke kabla hajaoa. Wengine hawajaelewa. Umewahi kufikiri unaoa, umezoea ukitoka fellowship unapita kwa rafiki yako, mnakula ugali, unamaliza, ukifika nyumbani unalala. Alafu umeoa, unapita kesho unakula. Ukifika nyumbani unasema nimeshiba. Kesho kutwa unapita tena unakula, unasema nimeshiba. Ukitoka utaki kuulizwa ulienda wapi. Ukichelewa kurudi utaki kuulizwa ulikuwa wapi. Unajua maana yake nini? Unajaribu kuishi na mtu maisha yale ambayo ulikuwa unaishi mwenyewe.
Umeoa ila kifikra hujaoa. Nje umeolewa ila kwenye fikra hujaolewa. Ndio maana unaishi kama msichana ndani ya ndoa. Tumsifu Yesu Kristo. Hutaki mtu aingilie uhuru wako. Lakini kifikra kuna hatua ya maisha ukishafika, kuna vitu lazima vibadilike huko ndani ya automatical. Lazima vibadilike kwanza huko ndani ndipo uweze kuvifanyia kazi nje. Lazima iwe ni mabadiliko ya kifikra kwanza. Ndio maana umemaliza chuo, umeenda ofisini kufanya kazi. Huwezi kufanya kazi ofisini ukafanya kwa mfumo uliokuwa unakaa chuo. Kuna huko kwenye hatua nyingine inahitaji fikra nyingine, inahitaji namna nyingine ya kufikiri mambo, inahitaji namna nyingine ya kubeba mambo. Ulikuwa unategemea, ghafla umewekwa kuwa kiongozi mahali unategemewa. Ulikuwa unategemea, ghafla umekuwa bosi mahali unategemewa. Kuna watu wanakuangalia. Huwezi kufikiri kama ulivyokuwa unaendelea kufikiri, la sivyo utakwama. So kuna saa itahitaji ufikiri kwa ajili yako na kwa niaba ya wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kama ulikuwa unaishi bachelor, unafikiri kwa ajili yako tu, alafu umemweka mke ndani, alafu bado unafikiri kwa ajili yako tu, wewe na uhakika hutafika mbali. Kwa ni mabadiliko ya kifikra kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. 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 Ngoja kwa dakika chache nikuonyeshe aina ya fikra, alafu tutaenda kuziombea hapa. Nilikwambia ni somo pana, kwa hiyo tunaenda nalo kwa muktasari. Aina ya kwanza, kuna fikra zilizoharibiwa. Jana nilikwambia kuna mawazo yaliyoharibiwa. Mawazo yaliyoharibiwa yatazaa fikra iliyoharibika. Sababu fikra ni matokeo ya mawazo. Kwa mawazo yakiharibika yatazaa fikra iliyoharibika. Mawazo yakiharibika yatazaa fikra iliyoharibika. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Wakorinto wa pili 11:3 anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Kwa shetani anapopambana na mtu, cha kwanza ni nini? Fikra. Takuja nikuonyesha kesho labda. Kwa Eva alitumiaje fikra? Asije akawadanganya akaharibu fikra zenu, mkaacha unyofu kwa Kristo. Maanake shetani akitaka kupambana na wewe, mahali ambapo anaenda kuharibu ni nini? Fikra zako. Na ili aharibu fikra zako, lazima aharibu mawazo yako. Na ili aharibu mawazo yako, lazima aharibu mfumo wa utendaji kazi wa akili yako. Na ili aipate akili yako, lazima ipige kwanza nafsi yako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ya pili, fikra iliyotekwa. Fikra iliyotekwa. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Korinto wa pili 10:5 nasema, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Unajua maana ya kuteka nyara? Maana yake unalazimishwa kufanya ambacho kwa hiari usingefanya. Ndio maana kuna watu wanachokifanya hawapendi, lakini hawezi kujizuia kufanya. Ukishaona kitu cha namna hiyo, maanake fikra zako ziko mateka. Mateka ni mtu anayelazimishwa, yuko under control, analazimishwa kufanya yale ambayo asingetaka. Na Paulo aliweka wazi kabisa, akasema jema nalijua na baya nalijua, nataka kutenda jema siwezi, najikuta nimetenda baya, si mimi nafsi yangu.
Under control, zinapelekeshwa, zinalazimishwa kufanya kila ambacho kwa hiari yako usingefanya. Ndio maana unafanya, alafu ukimaliza ndani unapata uchungu. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Namba 3, fikra iliyopofushwa. Fikra iliyopofushwa. Wakorintho wa pili sura ya 4. Sasa unaweza ukafikiria moyoni mwako kama fikra inaweza ikawa kipofu na ndio inayotakiwa izae maamuzi. Fikra iliyopofushwa. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa wao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Amepofusha fikra zao wasioamini, wanatembea gizani kwenye fikra. Ukiwaambia waamue, hawajui wanachoamua, wako gizani. Kwa nini? Fikra zao zimeharibiwa, fikra zao zimetekwa, fikra zao zimepofushwa, hawaoni katika fikra. Tumsifu Yesu Kristo. Kama mawazo yanatengeneza njia, usipoona maamuzi sahihi na njia ya mwelekeo wa kitu unachotaka kuamua, ombea mawazo yako na fikra yako kwanza. Tumsifu Yesu Kristo. Ya mwisho, fikra nzito. Fikra nzito. Fikra nzito. Wakorintho hiyo hiyo wa pili sura ya 3 mstari wa 14. Ila fikra zao zimetiwa uzito, kwa maana hata leo hivi wakati wasomapo Agano la Kale utaji huo ukaa. Unajua maana fikra nzito maana yake ni kila unapotaka kuamua unaahirisha. Huna uwepesi wa kufanya maamuzi hata kama una uhakika yana faida. Ndani yako huna uwepesi wa kufanya hata kama una uhakika yana faida. Una jambo liko ndani ya uwezo wako, unasema nitafanya kesho. Ikifika kesho unasema nitafanya kesho. Unashangaa mwezi umekatika, unasema nitafanya kesho. Mwezi mwingine umekatika, nitafanya kesho. Kuto kujua cha kufanya katika mazingira ulionayo, kuto kujua cha kuamua kwenye mazingira ulionayo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukishaona kitu cha namna hiyo, umebanwa kwenye fikra. Unakuta una vitu vingi umeviweka pembeni, si kwamba huna uwezo wa kuvitekeleza. Uwezo wa kuvitekeleza unao, lakini maamuzi ya kutekeleza unaahirisha kila saa. Kwa nini? Fikra zako ni nzito kuamua. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Fikra zako ni nzito kuamua. Wanawaambiaga wanafunzi, kama unaweza kuamua kipindi cha mtihani, usilale ukasoma mpaka asubuhi. Kwa nini kipindi chote cha shule hukuwa umeamua? Kwa sababu akili yako inakudanganya bado una muda. Kakaa form 1 mpaka form 4 miaka 4, yuko form 1 mpaka form 4 miaka 4. Amebakiza wiki 2 za mtihani, anasoma utafikiri ameingia shule jana. Kama ulipewa miaka 4 ya kujiandaa na huo mtihani, kwa nini unaweka effort kwenye wiki 2 wakati umepoteza miaka 4? Haleluya. Haleluya. Fikiri ungeweka nusu ya hiyo effort kwa kila mwaka, hii wiki 2 ya mtihani isingekusumbua kama inavyokusumbua. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna unasukumwa na mazingira ya kufanya maamuzi, sio fikra zako. Simama kwa miguu yako.
Nataka tuende mbele za Mungu. Tunataka tuombe kwa ajili ya hizi aina za fikra. Na utakapofika nyumbani ni homework yako ya leo. Jana nilikupa homework ya akili. Leo nataka ukaombe fikra zako. Kama ni nzito, kama zimeharibika, kama zimetiwa giza, chochote unachojua, Mungu aweze kutembea na wewe. Amen. Hebu inua mikono yako. Sema, E Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako. Asante kwa upendo wako. Asante kwa neno lako juu ya fikra zangu na aina ya fikra. Najinyenyekesha kwako katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo. Naomba toba na msamaha mahali popote, e Bwana, ambako fikra zangu zimeharibiwa, ambako fikra zangu zimetekwa, ambako fikra zangu zimetiwa giza, sioni njia, sioni maamuzi yanayonionyesha njia ya mwelekeo wa maisha yangu. Ninaomba toba mahali popote ambako fikra zangu zimetiwa uzito.
Jioni usiku wa leo, kesho kabla ya kukutana hapa, fanya hayo maombi, yatakusaidia. Amen. Kesho waeleze na watu wengine. Muda wetu wa kuanza, kama unaweza kuwahi, wahi. Tuna kitu kizito pia kwa kesho, tutahitaji kukiombea, tupate pia muda wa kuomba kule mwishoni. Amen. Jumamosi tutaona namna tutakavyomaliza, lakini tutahitaji muda wa maombi kwa sababu Jumamosi tutazungumzia habari ya nafsi inayobeba hivyo vitu na kuomba Mungu atuponye mioyo yetu ili vitu vilivyobebwa ndani yake vifanye kazi vizuri. Amen. Msingi wa yote haya ni nafsi ya mtu. Kwa hiyo ikikaa vizuri, vingine vitaenda sawa. Kwa hiyo tutashughulika na nafsi Jumamosi. Kwa hiyo tunahitaji muda wa kutosha wa maombi. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya hilo. Amen. Mungu atubariki.
Haleluya. Basi kwa pamoja tumshangilie Mungu kwa makofi ya kutosha kabisa. Shangilia Bwana, ongeza makofi, ongeza, ongeza. Asante Mungu wetu, tunakushukuru, tunakubariki. Basi tupige makofi matatu kwa ajili ya mwalimu, tumwambie abarikiwe na Bwana. 1, 2, 3. Barikiwe na Bwana Yesu. Amina. Basi kama tuna mgeni yoyote anayeshiriki nasi kwa mara ya kwanza leo, kama upo tafadhali. Amen. Hamna mwingine? Amina. Karibu, jitambulishe jina lako na pengine umekaribishwa na nani, kama ni mwanafunzi, mfanyakazi, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Julian Michael, ni mfanyakazi, lakini nimekaribishwa na
Karibu tena.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Emeria Josephat. Mimi ni mgeni kwa fellowship hii, lakini ni mwenyeji pia, ni mwana CCM.
Basi barikiwe sana, karibuni. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Susan Leonard, ni mwanafunzi nasoma DIT, nimekaribishwa na
Asante sana. Basi kama tangazo letu linavyoendelea kusema, semina yetu itaendelea mpaka siku ya Jumamosi, na kama mwalimu alivyosisitiza, basi tutakutana tena kesho. Muda wetu ni saa 12 kamili. Saa 12 kamili tunaanza kufungua hapa praise, alafu tutaingia kwenye kipindi cha mafundisho kwa kadiri ambavyo Roho Mtakatifu amemwandaa mwalimu. Kwa hiyo ninaomba kesho tusisitizane tena kufika kwa wingi. Hakikisha unamhamasisha rafiki yako na ndugu yako anafika. Ni muhimu sana mambo haya yanayofundishwa hapa. Nina imani kila mtu anapokea kwa namna ya tofauti, lakini mimi kwa upande wangu ninaona ni kitu ambacho kama kimekuwa kipya kwangu. Nafunguliwa ufahamu, lakini unaangalia ni kitu gani ambacho kinashikilia fahamu zetu kushindwa kufanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo kama tulishiriki pamoja tangu siku ya kwanza mpaka leo, utakumbuka kuna vitu vingi sana ambavyo mwalimu amevielezea hapa ambavyo vina impact maisha yetu moja kwa moja, na ni vitu ambavyo tunadili navyo kila siku, lakini kwa sababu hatuna maarifa na uelewa tunashindwa kujua namna gani ya kuchomoka hapo. Kwa hiyo niombe kabisa kesho tuwe mabalozi wa kutosha, tumebaki.
Basi Mungu atupe tena kibali, mwambie Mungu akupe kibali cha kuweza kushiriki ili tuendelee kujifunza pamoja katika jina la Yesu Kristo. Baba, nina kila sababu ya kusema asante kwa kutupa nafasi, e Bwana, ya kukaa tena nyumbani mwako kula na kunywa madhabahuni pako. Bwana, umesema nasi kwa habari ya fikra na tumeona jinsi ambavyo e Bwana tulikuwa tunashindwa kufanya mambo sawasawa kwa sababu ya uharibifu na jinsi ambavyo fikra zetu zilikuwa zimetekwa na kushikwa uteka kwa namna moja au nyingine. Lakini Bwana, umetufungua macho ili tuone ni vitu gani vinavyotufanya tushindwe kufikia kwenye kusudi la maamuzi sawasawa. Baba, tunakushukuru. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume ambao umewapa nafasi, e Bwana, ya kusimama hapa jioni ya leo kushiriki nasi programu hii. E Bwana, ninakushukuru. Asante Bwana hata kwa ajili ya mwalimu ambaye umempa kibali machoni pako kusimama pamoja nasi, na tunakushukuru Bwana kwa ajili ya lile neno ulioweka ndani yake kwa ajili yetu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya huduma ya kusifu na kuabudu. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye Mungu umempa kibali cha kuwa hapa. Baba, ninakushukuru na Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako muda huu, Bwana, tunapotawanyika kutoka hapa kwenda majumbani mwetu. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi akituongoza, na malaika zako e Bwana waende mbele yetu wakituongozea njia, wakae nyuma yetu e Bwana wakitulinda, wakituangazia, wakitusaidia, ili tunapokwenda e Bwana tuweze kufika salama. Tunaomba ulinzi wako e Bwana, kaskazini, mashariki, magharibi na kusini, kila mahali tunakoelekea e Bwana, chombo chochote cha usafiri tunachokipanda, tunaomba Bwana utangulie mbele yetu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako kwa ajili ya siku ya kesho ambayo e Bwana unaijua vema zaidi, siku yetu ya tano e Bwana, kwa ajili ya semina yetu hii. Mungu, tunaomba utupe nafasi, utupe kibali cha kuweza kupata nafasi e Bwana ya kushiriki tena, tukiwa tumebakiwa na siku mbili. Tunaomba neema yako e Bwana ya kutuwezesha kushiriki kwa uaminifu. Baba, tunaomba msaada wako, maana wenyewe hatutaweza. Mungu, utupe nafasi, utupe kibali, utushike mkono, utusaidie na kutuwezesha. Asante Yesu, tunakushukuru maana wewe ni mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo, jina kuu lipitalo majina yote na njia iendayo uzimani, tunaomba na kushukuru. Amina. Neema ya